Sijawahi piga Rosie. Hata hao vijana wangu wawili mi nawapendanga sana. Hata nikipatanga pesa nilikuwanga natuma huko nyumbani, hata nilikuwa naenda saa zingine huko Siaya natembelea yeye huko, unaona. Mimi hata sijawahi piga Rosie. Hata kama ni kumpiga tuseme tu nishawahi msukuma. Na unajua pia mama, saa zingine hao wanawake wanakosanga.
After Rosie kutrend na akawa ameahidiwa mambo mingi sana, vile alikuwa ameambiwa atapelekwa Canada na akawa amepewa hata chance ya kuenda to any tour mahali kwenye anataka kuenda kujivinjari na familia yake, ndio watoto wake watatu. Kuna huyu mwanaume ama link ya audio yenye imeweza kulink kwa social media ya mzee akiclaim kuwa ati yeye ndiye mzee wa Rosie. Na kama umeshasikia hapo mbeleni akisema ati yeye hajawahi piga Rosie, sijui ati hajawahi piga Rosie, vitu kama hizo. Na hata kwa audio yenye nitawawekea hapa, ako anasema ati yeye alikuwa anapenda Rosie sana, sijui ati hata huwa alikuwa akisaidianga watoto wake, of which vyenye ameongea hapo inaonekana watoto wake ni vijana peke yake, hawa wadogo peke yake. Kama ulivyoona Rosie ako na watoto watatu, msichana mkubwa na vijana wawili wadogo. Huyu mwanaume ameweza kusema ati yeye watoto wake ni vijana hao wawili, na amesema anawapenda sana. Yeye alikuwa akienda kutembelea watoto, sijui alikuwa ame kulingana na hiyo audio, huyu mwanaume ni kama anataka kujijustify na ni kama anataka sasa kusema ati yeye sasa ni kuonyesha ati yeye ni yeye mwanaume wa Rosie. Na kulingana na vile Rosie aliweza kusema ati yeye alikuwa kwa marriage yenye aliweza kujitoa sababu ilikuwa toxic. Lakini huyu mwanaume kwa hiyo audio yake ameweza kusema akijitetea ati yeye alikuwa anapenda Rosie, hakuwahi piga Rosie, hata ikiwa ni kumpiga alimsukuma tu. Yenye sijui ni kusukuma aje, mtu anaweza sema ati amepiga mtu amemsukuma. Nevertheless, waliopendana tuachane na wao. Hatujui vyenye walikosana ama hatujui walikosania nini na hatujui kesho yao, sababu wako na watoto pamoja, na watoto hakuna vile itasemekana si wa yule mzee. But hii inafaa kuwa a lesson kwa watu wenye wako sana sana, wenye huwa tunaachana na wazee, tunakuja mtu unaenda wakati uko na mzee, uko na mashida mingi sana, mtu anakusukumanisha iko, anakutusi, anakuonea, anakufanyia mambo mingi sana. By then wakati umetoka kwake na watoto, na amekwambia hata ubebe watoto, umebeba watoto, umeenda umeng'ang'ania, ukifanikiwa, akiona umefanikiwa, ndio anatakanga ajirudishe. My advice to Rosie ni let her make her own decision, na asikubali ati awe anataka arudiane na mwanaume sababu mwanaume anakuja kumpembeleza sababu yeye anaona ni kama amefanikiwa. Because after all, ile makosa yenye walikuwa wamekosania ataishi kuikumbuka na atakuja kufanya makosa the same same makosa, ikiwa hakukuwa mzuri wakati hakukuwa na kitu, na wakati atakupata haujui amekuja kwako, atakuja kwako kufanya nini. Wacha tusikie hiyo audio yake yenye imeweza kulink yeye mwenyewe akisema hata hataki ajulikane, lakini ni social media ni gani? Social media ni lazima atajulikana, atakuja tu kujulikana sababu ni lazima kuna mwenye anamjua. After kusikiza hii audio ya huyu mwanaume, just leave a comment there down. What is your opinion? Ungekuwa Rosie, ungefanya nini?
Hello. Patrick. Patrick bwana, unajua sasa Rosie bwana ameanza tena kuniharibia tu jina.
Mimi kama hata sijawahi hata muharibia jina. Unaona watu sasa wanaanza kupost tu pale Facebook. Nimeenda pale Facebook. Mimi kama bana, unajua sasa mimi hata sijawahi mkosea huyu msichana. Hata tulipokosana tu anasema sasa nimeona watu wanasema mara oh nilikuwa nampiga. Na mimi hata sijawahi piga Rosie. Hata hao vijana wangu wawili mimi nawapendanga sana. Hata nikipatanga pesa nilikuwanga natuma huko nyumbani. Hata nilikuwa naenda saa zingine huko Siaya, natembelea yeye huko. Unaona, mimi hata sijawahi piga Rosie. Hata kama ni kumpiga, tuseme tu nishawahi msukuma. Na unajua pia mama, saa zingine hao wanawake wanakosanga. Saa zingine tu nishaimpiga tu hata kofi moja. Sasa hii Rosie tangu atoke, hata wacha tu nikwambie kidogo. Unaona hata kabla hajatoka hata Kenya, kabla hata Rosie hajatoka Kenya, alikuwa anatafutanga tu kazi. Na unajua hata sisi wanaume huku, mara umeenda huko kwa nama hujapata hata kazi, alafu unarudi tu kwa nyumba unakaa. Sasa mimi nikakuanga naongeanga na Rosie vizuri, naongea tu na Rosie vizuri. Rosie mimi nampenda sana, unaona? Sasa Rosie venye kazi sasa ikashindikana, Rosie akaniambia mimi haiwezi endelea kukaa kaa hapa. Akaniambia yeye anataka kuenda wapi? Anataka kuenda kazi hii nje. Aliniambia tu, unaona? Aliniambia tu, mimi nikakataa juu nilikuwa nasema watoto wangu watabaki na nani? Kumbe Rosie naye kuna watu wanamsukuma tu, au watu wanapelekaga watu nje. Wanamsukuma tu. Mimi najaribu kuongea na yeye kidogo kidogo, akaleta kichwa, akabeba kila kitu akaenda kwao, unaona? Sasa venye alienda huko kwao Patrick, Venye alienda huko kwao, amekaa huko kwao kidogo, nikasikia tu eti alikuwa ameenda sasa. Unajua hii alikuwa ashachukua watoto juu tulikosana na yeye. Nikasema pia mimi huwezi niwachie watoto wakiwa wadogo hapa, mimi pia lazima nikatafute. Kama unaenda basi enda na watoto. Sasa si yeye akapeleka watoto nyumbani huko kwao, juu pia mimi lazima ningetafuta. Sasa venye alienda huko, unaona sasa kwenye mitandao kila mtu anampost. Nimeenda pale Facebook nimeona watu wamempost. Alafu pia nimekuja hii side nyingine watu wamempost. Mimi sijawahi kosea Rosie. Mimi sijawahi kosea Rosie. Hata huyo Rosie anajua tu vizuri. Na mimi hata ningemuomba. Unajua sasa hizi nikiweka tu picha yangu hapo kwenye hapo Facebook, watu wataanza kuongea, watu wanaanza kujifanya eti sasa ndo nimeamua kujitokeza nje. Na mimi sipendi hivyo. Mimi ni mtu mwingine mpole, hata sijawahi sumbua. Mimi sipendi, unaona? Hata venye hii kitu ilianza kuwekewa kwenye mitandao hapa, rafiki yangu tu wenyewe mwenye tunakaanga naye hapa nje ndiye alinionyesha. Akaniambia, umeona Minot, eh? Jaodi Yero ana trend hapa. Sasa mimi nikakuja kaangalia nikaona kwenye mitandao kila mahali. Sasa mimi si naweza sema, Patrick, mimi hata sina kitu ya kusema. Unajua sasa hii watu wanataka tu kusikia kutoka kwangu. Na sitaki kuzungumuza. Juu nikizungumuza itakuwa ni kama sasa juu Rosie sasa ako na pesa, atakuwa sijui nasikia atanunuliwa gari, sasa nasikia ako na pesa, hata hataki mambo yangu. Hata pia mimi siwezi sumbukana na yeye. Siwezi kataa juu venye alikuanga huko, alikuwa huko akifanya vitu zake, mimi hatujaikosana kabisa, unaona? Hata venye alirudi, rafiki yake aliniambia amerudi. Na nimejaribu pia kutafuta hata namna kama anaweza enda kumlimo kidogo hata nimsalimie. Lakini hata simu yangu siku hizi hashikangi. Na ako na watoto wangu, lakini mimi najua tu nitaenda hata kuona watoto wangu huko kwao. Unaona? Nitaenda huko kutembelea kwa watoto wangu. Sasa Patrick, mimi hata sasa sijui niseme nini. Juu watu wanaingilia wanasema tu vitu hata wajui. Wanaingilia tu vitu wanasema vitu hawajui. Na mimi hata haki Rosie, hata Rosie pale popote yako saa hizi. Saa hii nasikia tu ameenda sijui huko Masai, sijui Masai huko kwa wanyama amekaa huko na wanajivunjari. Mimi nafurahia watoto wangu saa hii wateseki, wako na yeye pale wanajivinjari. Na hiyo ni poa sana.